Marahaba. Mbona unalia eneo la makaburi hili?
Kama na matatizo. Mimi natafuta kazi, sijapata sehemu ya kazi na nakutafuta.
Unajua wewe ni binti mdogo sana, na kwa umri uliokuwa nayo inatakiwa uwe shule. Unalia, unatafuta kazi. Na ni wapi ulipotokea?
Nitokea Magomeni.
Magomeni ni Dar es Salaam. Dar es Salaam mpaka huku kijijini umefikaje fikaje?
Nimefika nilikuwa na kina changu ni bibi shangazi.
Sawa, pole sana. Basi mimi naweza nikakusaidia.
Nashukuru sana.
Leta begi lako. Karibu ndani.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Karibu kuketi.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kingine tumeokotana tu juu huko, lakini bado hatujafahamiana vizuri. Mimi naitwa Leni Juma. Sasa sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Tunae.
Tunae. Sawa. Pole sana na changamoto za hapa na pale, na pia pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Pia karibu sana hapa, tutaishi kama ndugu kwa kipindi chote hiki. Kwa jisikie free, jisikie amani kabisa, jisikie uko nyumbani, tutaishi pamoja hapa. Hapa nyumbani mimi naishi na mke wangu pamoja na mtoto. Kwa hiyo mke wangu atakaporudi basi nitampa utambulisho wako.
Nimekuelewa, nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa, basi naomba usimame twende nikakuonyeshie chumba cha kulala.
Asante.
Simama twende. Mke wangu,
Amen.
unajua sasa hivi umekuwa mtu wa kutoka toka sana kwa nyumbani. Yaani inaonekana kuna visafari vingine unatoka tu ambavyo havina msingi wala havina shida yoyote ile. Kwa nini?
Mume wangu, nilitoka nilienda kumwangalia rafiki yangu anaumwa.
Lakini pia kumbuka nilishakuelekeza kwamba safari yoyote au sehemu yoyote unayoenda lazima unitambulishe mimi mume wako nielewe. Lakini wewe from nowhere unatoka toka tu.
Leo nilishindwa kukupigia simu, simu yangu haina salio.
Haya sawa. Sijajua ulitoka nyumbani hapa saa ngapi mpaka nimekuja na mgeni hapa. Haupo, nyumba ipo peke yake. Mgeni kabidi nimkaribishe mpaka ndani.
Mgeni?
Eh, hapa nyumbani tuna mgeni.
Mgeni huyu mgeni gani na umemtoa wapi?
Tunae.
Abe. Shikamoo. Marahaba.
Mke wangu anaitwa Tunae. Ni binti ambaye nimemkuta katika mazingira ya kutatanisha sana. Nimemkuta akiwa analia kisha akiwa anaomba msaada. Kwao nikaona sio vyema nimchukue nije naye hapa nyumbani Kwa sababu huyu binti hana wazazi na wana ana familia yoyote ile. Kwa hiyo nikaona bora nimchukue tuje tuishi naye hapa.
Mume wangu, yaani umemwona huyo binti tu ndio kumsaidia. Mbona kwa mitaani machizo wapo wengi sana? Kwa nini usichukue uje nao nyumbani uwasaidie? Au wasiojiweza ni wengi, yaani ni wengi mno. Kwa nini usiwachukue uje kuwasaidia? Ni kwa huyu tu binti basi. Kuna nini?
Mke wangu. TUNAE. Hebu nenda ukapumzike kwanza ndani. Mke wangu, ni maneno gani hayo unaongea mbele ya mgeni?
Na kwa nini awe yule tu? Uko njiani mkutana na wangapi wenye maisha magumu? Kwa nini hujawabeba kuja nao nyumbani?
Mke wangu, endapo ningekutana nao basi ningewabeba wote ningewaleta hapa. Nisikize kitu kimoja mke wangu. Mimi mwenyewe baba yangu simjui. Mama yangu alifariki kipindi mimi nipo mdogo sana. Na nimelelewa na mtu baki. Kwa nini sasa mtu anaomba msaada nisimsaidie? Kwa nini tusimsaidie?
Mimi sijafiki hilo. Ama wewe binti, uko miaka ya nyuma ulikuwa tayari una mtoto, ukashindwa kusema kama una mtoto.
Kwa maana yake umefikia huko kwa sababu ya huyu mgeni. Hivi endapo mimi ningekuwa na mtoto au ningekuwa na familia nyingine huko nje nisingekwambia? Eh?
Wala kwa sasa hivi umeona tuna vijimali kidogo afadhali. Ndio maana waamua kuleta mtoto.
Mke wangu, nisikize kitu kimoja. Kama nilivyokuelekeza, mimi mwenyewe nimelelewa na mtu baki tu. Alafu isitoshe, hapa tuna mtoto mdogo. Hata huyu binti alivyokuja hivi anaweza kutusaidia kazi za hapa nyumbani. Sasa nisikilize basi. Najua moyo wako kwa sasa hivi bado upo sawa na hujalizia kabisa huyu binti kukaa hapa. Hebu nikupe muda ulifikirie hilo.
Lakini bibi, hii kazi inanipa ni ngumu sana, sijui kama nitaiweza.
Kwa nini mjukuu wangu?
Maana pale toka siku ya kwanza nilipofika, yule mwanamke anaonyesha kunichukia sana.
Hapana mjukuu wangu, usivunjike moyo.
Lakini bibi, mimi sijui kama nitaweza.
Hilo neno kusema kama nitaiweza. Ondoa nidhamu ya uoga mjukuu wangu. Fanya kazi ili ushinde.
Sawa bibi, nimekuelewa, nitahakikisha nafanya kazi vizuri.
Sawa, mimi nakuaminia sana mjukuu wangu. Tena ninakuombea hani ushinde hili swala.
Sawa, nimekuelewa, lakini usisite kuja kunitembelea siku moja moja.
Hilo ondoa shaka mjukuu wangu. Tuko pamoja. Siwezi kukuacha hata kidogo. Sina nielewa mjukuu wangu.
Ndio, nimekuelewa.
Sawa mjukuu wangu.
Shoga yangu, unaona kitoto chako kinakuwa?
Shogangu tumekuza. Hapo nyumbani unapomuona, nyumba nzima anamaliza kimbia kimbia peke yake.
Kanaonekana tu katundu.
Mtundu balaa.
Ehe, niambie shoga yangu, vipi ule mpango wetu unaendaje?
Shogangu, ule mpango sidhani kama unawezekana.
Kwa nini?
Mume wangu pale nyumbani kaleta katoto. Kale katoto kasema kakaokota huko makaburini. Yaani kakuta kanalia tu, kale katoto hapa hakana ndugu, hakana mjomba, shangazi, yaani wala mama wala baba.
Akijaribika kitu shoga yangu. Huyo mtoto alivyokuja mimi kama kanigia plani tu nyingine.
Mudi jamaa. Sasa ni kitu gani kilichofanyika shambani kule? Kwa sababu hapa unavyoniona nimetoka shambani huko huko, lakini cha ajabu hakuna chochote kilichofanyika na pesa nimekupa. Sasa changamoto ndugu yangu iko wapi? Kwa nini tunapoteza uaminifu? Tumeshaaminiana sasa hivi tunapiga kazi pamoja, lakini naona sasa uaminifu unapotea.
Basi ndugu yangu, uliniamini na mimi nikaamini sana vijana. Ila cha kushangaza nilichokutana nacho kula hata mimi sijaridhika nacho.
Sasa wewe unawakabidhi vipi pesa yaliyakuwa shambani kwenyewe hujaenda, na inaonekana hata kuwapeleka hujawapeleka? Unampaje mtu pesa nyumbani?
Kwa hiyo basi ondoa shaka. Mimi kesho ndio kulisimamia hili jambo na itaisha mapema sana.
Mudi, mimi nimekuamini kama kijana mwenzangu, na pia unapopewa kazi uisimamie, sio kwamba mimi nimeshindwa kusimamia au mke wangu akashindwa kusimamia, ila isipokuwa mimi nimekupa ile kazi kwa sababu nakuamini wewe ukasimamie. Wewe unavyonisaidia kusimamia, inatakiwa usimamie mwanzo mwisho, kibarua anavyoanza mpaka anamaliza. Hilo ndo lengo. Na ndio maana hadi pesa ya usimamizi nimekupa. Wewe ufanye kazi yoyote unasimamia tu, lakini nakulipa. Lakini sasa ukisema mwachie kibarua kazi, wewe ukiondoka, naye hana uchungu na ile kazi ni ngumu. Anaweza akafanya kazi kidogo tu au asifanye kwa ufanisi akaondoka. Madhara yake ndo haya. Angalia wingu ndo hilo hapo linazidi kupepea.
Sasa mimi nimekuelewa. Hilo jambo niachie mimi na wale na kanao jirani nitamfuata moja moja.
Sawa, mimi naendelea kukuamini, lakini siku ambayo unaenda tena na vibarua, naomba unicheki mradi twende wote.
Sasa sikia, kamwekee sumu mume wako kwenye chakula. Alafu kisha msingizie kesi yule binti. Kwa sababu yule binti amumjui alipotokea, yaani mmemuokota tu, mmemkuta anazagaa zagaa tu, mmemchukua, kwa hiyo hamjui hata makuzi yake. Kwa hiyo wewe fanya hivyo, kesi yote itamrudia yule binti. Au wewe unaonaje hapo?
Nadhani kama itawezekana. Maana kale katoto toka kamefika pale ndo kwanza kana wiki moja tu mpaka leo.
Sikiliza shoga yangu, hilo jambo la kutokuwezekana sijui litawezekana, mimi hilo kwangu silitaki. Sijui umenielewa? Yaani hapo fanya juu chini, ukitoka hapa kaanze huo mpango. Mimi nachotaka siku nyingine tukikutana uniambie kwamba shoga yangu mpango ule umekamilika. Sio kuniambia sijui imefeli tena nini, sijui kimefeli, utanikwaza.
Sawa. Ngoja nikapambane na hilo jambo.
Haya, sawa.
Sawa.